Yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai, na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi kiasi cha shilingi 300,000 au kutumikia kifungo cha kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 gerezani au vyote kwa pamoja. Natumia fursa hii kuwaasa wananchi kujiepusha na kosa la kujiandikisha zaidi ya mara moja, na niwaombe wadau mliopo hapa mwaelimishe wananchi kwamba wakajiandikishe mara moja na kwenye kituo kimoja ili kuepuka uvunjaji wa sheria.
Tuwaombe wadau muhamasishe watu wa namna hiyo wasijitokeze kwenye vituo, kwa sababu wao wana kadi na ni wapiga kura halali. Lakini kuna wapiga kura ambao mwaka 2015 wakati tunaanzisha daftari na mpaka sasa hizi wana zile kadi ambazo tulikuwa tunafanya lamination, ambazo zile mpaka sasa bado watu wanazo na hawajaenda kujiandikisha kwenye daftari. Huyu hayuko kwenye daftari na hawezi kupiga kura. Kwa watu wa namna hiyo tuwaagize waende kujiandikisha kwenye daftari, waingize kwenye mfumo wa daftari na waweze kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani utakaofuatia. Wapiga kura, ukiangalia takwimu ya sensa watu na makazi ya mwaka 2022, wapiga kura wapya wanatarajiwa kuandikishwa ni 5,586,433. Ni wapiga kura wapya wanatarajiwa kabisa kuandikishwa kwenye daftari. Hawa ni wale miaka 18 au watakutimiza umri huo wakati wa uchaguzi. Ni sawa na asilimia 18.7 ya wapiga kura 29,754,699 yaliyoko kwenye daftari baada ya uboreshaji wa mwaka 2019 2020. Lakini pili, wapiga kura 4,369,531 inatarajiwa wataboresha taarifa zao. Kama nilivyosema, wapiga kura 594,494 wataondolewa kwenye daftari kwa kukosa sifa ambazo zimezibainisha huko nyuma. Hivyo iwapo yote yakienda kama tume inatarajia, daftari la wapiga kura kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wa rais, wa bunge na madiwani litakuwa na wapiga kura 34,746,638 kama mambo yote ambayo tume inatarajia yatakuwa yamefanyika hivyo. Kwa mkoa wa Mbeya, tume inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 203,311 kwa mkoa wa Mbeya, ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 18 ya wapiga kura huko kwa sasa kwenye daftari la wapiga kura kwa mkoa mzima wa Mbeya ambao ni 1,137,084. Hivyo tume kwa mkoa wa Mbeya makisio yake yakienda sahihi, basi itakuwa na wapiga kura kwa uchaguzi ujao 2025 utakuwa na wapiga kura 1,340,395 kwa mkoa wa Mbeya. Aidha, idadi hii kwa maana kwa taifa na kwa mkoa wa Mbeya inaweza kuongezeka au kupungua, kwa sababu inawezekana kuongezeka kuna wapiga kura ambao tulitarajia 2019 20 wajiandikisha walikuwa na sifa kujiandikisha. Aidha, inaweza kupungua kwa wapiga kura ambao watarajiwa 2019 kujiandikisha na sasa hawajajiandikisha, wanaweza wakakosa kwenda kutokea kwenye kujiandikisha, hatimaye inaweza ikasababisha daftari kupungua idadi au kuongezeka idadi. Kama nilivyosema, inawezekana kuna watu walikuwa na sifa 2019 kujitokeza, lakini inawezekana kuna watu wana sifa mpaka sasa hizi na 2019 hawatojitokeza tena. Kwa na namba inaweza ikapanda, inaweza ikashuka. Ndio nasema haya ni makisio yaliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na vituo 1577 vinatumika kwenye uboreshaji na vituo vipya ni vituo 66 katika vituo vilivyokuwepo awali 1517.
Lakini huko tunakoenda chini, uzingatiaji wa haki za watu wenye ulemavu imekuwa changamoto.
Miundombinu sahihi kwa watu wenye ulemavu wasioona hasa nyakati za chaguzi haiko sawa. Bado tunategemea wenzetu kupigiwa kura, kuambiwa mimi namtaka mtu fulani yule, yaani bado hatujiamini kama je, yule mtu anaandika yule mtu ambaye nimemtaja. Kwa bado ile miundombinu au vifaa saidizi havijitoshelezi. Kwa hiyo tunaiomba Tume ya Uchaguzi ilione hilo.